Be blessed. Haleluya. Bwana asifiwe. Tupigie Bwana makofi mazuri kwa sababu ametupea uhai. Ni wengi walitamani kuona siku ya leo, lakini hawakufika. Mimi na wewe tukafanikishwa. Dhihirisho ya kwamba Bwana ako na mipango miema. Na alisema siku ingine, baraka ni kwa wale wako uhai, wale walienda hawatarajii kubarikiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nina amani ya Bwana kwa kuwa ametuongezea siku ingine akatubariki. Mungu hawezi kutuongezea siku ya taabu. Bwana asifiwe. Wacheni asubuhi ya leo niwakaribishe kwenye nyumba ya Bwana, niseme kila mmoja ajisikie akiwa mahali panapostahili, kwa kuwa Biblia inatueleza kana kwamba yeye ndiyo kimbilio la karibu. Kwa hivyo kana kwamba tumeingia kwa nyumba ya Bwana, tumebebana. Naamini ya kwamba vile tuliingia asubuhi ya leo hatutatoka vile. Bwana asifiwe.
Hii tutaiweka namna gani?
Maana Bwana anaenda kutenda jambo jipya.
Juu anasema sijui inaenda juu,
Nataka tukanene, tukasome kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ni ile ya 7 kuanzia ya 3 tufike ya 6 kama tutaweza, na nitasoma.
utajua vile utaipanga.
Basi walikuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningetaka tujue ya kwamba kupokea ni baada ya kukubali kuchukua hatua ya imani. Bwana asifiwe. Kupokea kwa baraka zetu na ahadi zetu na matarajio yetu ni baada ya kuchukua hatua ya imani. Maandiko yanatuambia kulikuwa na wale watu waliokuwa wamegojeka ugonjwa na wakatengwa wakawekwa pale wakaweze kufa, lakini wakasemezana na wakaamua, wakachukua hiyo hatua ya imani. Mwanzo maandiko yanasema imani bila kazi ama bila matendo imekufa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaweza kaa tukizunguka tukisema mimi nimeamini, naamini Mungu atatenda, lakini ni hatua gani tumechukua? Bwana asifiwe. Ni vyema tujue ya kwamba kuna kuchukua hatua. Apart from kusema tuko na hiyo imani, ni hatua gani tumechukua? Hatua ya imani inachukuliwa na mwenye kuamua na kukata kauli. Kama hauna uamuzi, hauwezi ukachukua ile hatua ya imani. Bwana asifiwe. Safari ya Mkristo inaanzanga na hatua za imani. Hatua ya kwanza ya Mkristo ni wakati unaposikia nina wangapi wanataka kuokoka. Hatua ya kwanza ni ile ujasiri unachukuanga unaenda pale. Hiyo ni hatua moja. Huwezi kuwa una imani alafu hauchukui hiyo hatua.
Kana kwamba kuokoka, Biblia inasema ni kupitia kwa kukiri. Kana kwamba kuokoka mtu angekuwa anatumana, basi matajiri wangekuwa wametumana, huo wokovu ungekuwa umeisha. Lakini hiyo siri Mungu akaweka, akasema kuokoka ni kwa kukiri. Ukuje hapa ukiri kwa kinywa chako, Yesu alikuja akazaliwa akafa na yuaishi. Bwana asifiwe. Lakini kana kwamba ingekuwa eti mtu atumane aseme endenda kwa hiyo kanisa na uniokokee, hapa hatungepata mtu. Kwa hivyo hiyo ni kitu Mungu alituficha, ndio tuchukue hatua ya imani. Bwana asifiwe. Kama kana kwamba ingekuwa ni kujuana, hatungepata wokovu, ungekuwa umeisha. Kwa hivyo ni vyema tujue kuna kuchukua hatua ya imani. Hata kama wale walikuwa wadhaifu walisemezana, wakasema badala ya tukufie hapa na tukirudi huko pia tutakufa, tuende huko mbele. Nataka tujue ya kwamba wakati umeamua, umefanya maamuzi kwa roho yako, miujiza inaanza kufanya kazi wakati huo. Bwana asifiwe. Lakini kama haujaamua hakuna muujiza. Bwana asifiwe. Lakini wakati umeamua, muujiza unaanza ku take over wakati huo. Hao watu walikuwa wagonjwa wadhaifu na wanasemezana, twende huko tukakuta wanajeshi. Nataka tujichukue, ufikirie, mtu mgonjwa anataka kwenda kukuta mwanajeshi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo kuna kupona, maana maandiko yanasema walipokuwa wamekaa pale walisikia noise ikipigwa na miguu yao ikitembea, kumaanisha watu walikuwa wamepona. Bwana asifiwe. Wakati umechukua hatua na umeamua, miujiza inaanza kufanyika kuanzia hapo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uamuzi, kuamua kwako ndiko kunachelewesha muujiza wako. Bwana asifiwe. Kana kwamba haujaamua kuchukua hiyo hatua, ujue kuna kuchelewa kwa baraka zako. Bwana asifiwe. Imani ni msimamo wa mtu kujiamulia kutoka kwa roho yake. Hiyo hicho chenye umeamini, usitangue hapo na yeyote. Hicho ndicho unajua. Wao walijua tunaenda huko na tunaenda kukuta wanajeshi, lakini Mungu akawapigania kupitia kwa wao watu wadhaifu. Bwana asifiwe. Hatua ya imani haichukuliwi na mwenye, yaani mtu muoga. Huwezi kuwa muoga na useme unachukua hatua ya imani, lazima ukuwe mjasiri. Na maandiko yanatuambia waoga hawatamuona Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna ule ujasiri. Wakati tunasomanga kuhusu Zakayo, eti alienda kupanda mti. Tulianzia kutoka Sunday school tunasoma Zakayo alikimbia akapanda mti ndio amuone Yesu. Lakini hatukutoka huko tukajua sasa sisi ni kina Zakayo sasa. Kupanda mti hakumaanishi tu kupanda mti. Bwana asifiwe. Kuna maanisha kujitoanisha, uonekane na hao watu au wenye wanataka kuongea vile wanaongea, waseme eti anajifanyanga ameokoka ndio maana anajipandisha huko ajifanye anataka kuona Yesu. Bwana asifiwe. Yaani kuna maanisha ujasiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima ukuwe mjasiri iwapo unataka kuchukua hatua ya imani. Hatua ya imani haichukuliangwi na mtu mwoga. Hatua ya imani tena inachukuliangwa na watu wenye hawavunjiki mioyo ovyo ovyo. Sio mtu wa kuvunjika moyo kila wakati. Alikuwa anaenda hivyo, anaamini hivyo, akiona wengine wamebarikiwa anapinduka hivi, anafuata hao. Hapo nilisema ni kusherekea baraka yenye si yako. Kwa hivyo mtu mwenye anachukua hatua ya imani sio mtu wa kuvunjika moyo. Nataka tusome kwenye kitabu, ukisoma kitabu cha Marko 16, Mstari ni wa 3. Biblia inasema wakati Mary na Martha walikuwa wanaenda pale kwenye kaburi la Yesu wakaangalie mwili wa Yesu. Kitabu cha Marko mstari 16 mstari wa 3. Biblia inasema wakawa wakisemezana, walikuwa wanasemezana, wakiulizana wakiwa kwa njia. Bwana asifiwe. Hebu tupigie wadada na wamama, mama zetu makofi kwanza. Wazee tupige makofi. Kwa ajili ya kuwa wa ujasiri. Hao walikuwa ni wamama, hawakuwa wanafichika mioyo. Mary na Martha wakaamuka asubuhi wakiwa na kusudi, wanaenda kuangalia mwili wa Yesu, wamhudumie. Lakini wakawa wakiulizana kwa njia, ni nani atatuondolea lile jiwe? Maana lilikuwa kubwa sana. Lakini hata kama walikuwa wanaulizana hivyo, si ati walikuwa wamesimama. Bwana asifiwe. Walikuwa wanasonga, si ati walikuwa wanarudi nyuma, walikuwa wanasongelea kwa kaburi pale. Bwana asifiwe. Mwenye mjasiri, mwenye asiyevunjika moyo ni mwenye kusonga mbele, si mwenye anarudi nyuma. Bwana asifiwe. So wakazidiza kuendelea mbele, wakiulizana ni nani. Sijui ni nini hicho asubuhi ya leo chenye unajiuliza, ama mmeulizana kwa nyumba yako, ama unauliza ukijiita mkutano. Sijui hiyo shida itaondolewa na nani. Bwana asifiwe. Sijui hiyo nini itaondolewa na nani. Sijui huo ugonjwa utaondolewa na nani. Chochote chenye kinakuhuzunisha asubuhi ya leo, iwapo hautakata tamaa. Walipofika pale, Biblia inasema kumbe jiwe lilikuwa limeondoshwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kazi ya Mungu sio mzito. Vita ya Mungu haihitaji wewe upigane. Wakati uko na stress, Mungu anaenda anapumzika. Wakati wewe unafikiria sana, unawaza, unagonjeka asas, Mungu anapumzika sababu umechukua kazi yake, hana kazi. Bwana asifiwe. Wakati unachukua nguvu unasema I will make it, Mungu anaingia kazi, anakubebea. Ndivyo unasemanga msalaba wake sio mzito. Anataka tu ukubali, useme ndio Bwana. Wakati unakuja kuwekelea ule msalaba, useme ndio nitabeba kwa ajili ya Bwana, anachukulianga hapo, hata ifikangi kwenye bega zako. Bwana asifiwe. Lakini hii siri tutaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuchukua hatua ya imani. Tuache kulalisha tukisema tu, hata maneno ya kusema tu eti niko na imani tu itakuwa. Imani pasipo matendo imekufa. Maandiko yanasema. Kisema Yakobo 2:26. James. Kwa hivyo ni wakati wa kuanza kufanyisha imani zetu kazi. Bwana asifiwe. Omba utapewa, tafuta utapata. Lakini kuna kitu kimoja tunafaa kujua. Hata kama tumeambiwa tuombe, tutafute, tubishe, kuna kitu kimoja tunafaa kujua ya kwamba kana kwamba utauliza ile swali si sahihi, basi majibu itakuwa si sahihi. Bwana asifiwe. Si ati tukisikia itisha, unaitisha tu. Kwa hivyo ni vyema tuwe watu wenye kuchukua hatua za imani zetu. Bartimayo pale unaposoma kitabu cha Mathayo, Biblia inasema alichukua hatua ya imani, akaitana, akashauti, akafanya mambo mengi. Kwa hivyo ni vyema Wakristo wapendwa, tuchukue hatua za imani na tutazifikia baraka zetu. Mubarikiwe.
Pigia Bwana makofi mazuri.